Wisho Boy Vidi, videoboy.com baba JJ. Bwana, leo hii nipo pande fulani za wapi?
Za Chara.
Charambe kwa watoto wafupi wafupi vyafu wasanii wakali yani. Hivi kuhusu unaona Don Breezy?
Eh.
Naye mnatamba naye.
Na tunatamba naye.
Mbagala mabegani.
Eh.
Bwana ni kitu kilichonileta huku kwamba kinavyosemekana kwamba kuna skendo ambazo zinatembea sana mtaani kwamba nimetifua tifua. Kuna skendo ambazo zinasema sana mtaani kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amesepa na hela za shughuli. Ni nani hapa tena?
Huyu hapa.
Ni mimi hapa.
Wewe sogea karibu ya kamera. Story ipoje?
Huyo alokimbia na hela za shule alikuwa ni shoga yangu.
Shoga yako, shoga yenu?
Shoga yetu.
Shoga yetu wote, alikuwa ni BFF wangu yani.
Ila mimi ndo
Subiri kwa mbona mna hasira?
Yani tuna naye.
Ah, sasa twende eh.
Yani alikuwa huyo mtu ni BFF wangu kabisa. Nimempa kwenye shughuli yangu, kwenye shughuli yake nimempa 200,000 yangu. Mimi arudishe laki ngapi? 400,000. Akaja kwenye shughuli yangu akajifanya anachungulia mlangoni, akuja ajaja. Kwa hiyo ninamsubiri, namnaye.
Okay. Sasa, mbona inasemekana amekimbia na hela za sare vijola?
Kakimbia na hela za watu,
na mimi kakimbia na hela yangu, kakimbia na hela yangu.
kakimbia na 450,000 ya vijola za watu.
Nikimkamata kazi anayo.
Okay.
Maana kijola kimoja kikopo 20,000. Kakimbia na 400,000 ya kijola cha watu.
Okay, sasa huyo mtu msuuze na jina lake anaitwa nani?
Huyo anaitwa Chitoto Bliss, anaitwa Chitoto Bliss, anaitwa Chitoto Bliss au Rahma.
Rahma. Niambie sasa hivi mnamfananisha na nani huyo Rahma?
Huyo tunamfananisha, yani sasa hivi tunamfananisha kama na kibwengo.
Kibwengo.
Kibwengo cha mtaa.
Kwa nini kibwengo cha mtaa?
Yani kawaida yake ni kuchukua wanaume za watu. Kawaida yani kila sifa anazoea, anachukua wanaume za watu kwenye mashughuli shughuli, ukimpelekea hata 10,000 kila kiko kwa 10,000, basi wewe umemkimbia.
Alafu nachokendekeza msichana anapenda kujichetua. Yule ni msichana.
Anajua. Asa kwa zima nguo sasa mbona nyewe mnaonekana ndo wale wale?
Siazimi nguo mimi nguo yangu nanunua mwenyewe, nahudumiwa. Nguo yangu nanunua mwenyewe.
Sio shida za
Yeye anazima nguo, nguo zangu kutoka alivyochukua. Basi ilikuwa ni birthday ya Tuvani, aliniazima nguo. Ilikuwa birthday ya Tuvani alifanya mikumi, kaniazima nguo. Kiaoni changu cha chuchu hadi leo hajarudisha. Huyo mtu mbaili kurudisha nguo zake.
Sasa subiria, tuue mzizi wa fitina, mpotea tumpigie simu.
Tupo tayari.
Mpigie, tupo tayari. Yaani tunamtaka tunarudi na
Una bwana una kipini una na mbwembwe kipini. Kipini mbona na mbwembwe? Kipini vipi? Mbona umecharuka sana?
Tupo naye tunamtaka. Yaani tutakuwa naye sahani moja.
Mnamtaka. Ah, sasa hapa nipe namba zake.
Mpigie huyo mtu, huyo mbwa huyo, tunamtaka.
Mbona kama mnatetemeka?
Yaani mimi sitetemeki, yaani namna alikuwa ndugu yangu.
Yaani tumkamata kazi anayo kwanza.
Ila kitendo alichokifanya kazi anayo. Tunafumwana yani, hapa nina hasira kama nimuone.
Sasa mfano sasa amesema nataka tukutane sasa msema
Tupo tayari, tumejiandaa kivyovyote yani.
Tupo naye live, tupo na tumuogopi.
Panena.
Tumuogope yeye nani? Muhusika
au kwa sababu mna nini au kwa sababu nani mnajiamini Video Boy kaja kwenu.
Sisi yani wenyewe tu sisi tunajiweza.
Video Boy, sisi hatumuogopi.
Sisi wenyewe simuogopi.
Kwa mara ya kwanza tulikutana naye Mikumi. Tulipokutana naye Mikumi, akajifanya mimi huyo Leishazi simuogopi hata kama alikuwa BFF wangu. Liwalo na liwe, nikamwambia uniogope, nikamfuata hadi kwa nimemfuata kwao, kakimbilia nyumbani kwao.
Kwanza jina lako nani? Mbona unaongea sana?
Jina lake ni Chitoto Bliss.
Jina lako wewe au ushasahau?
Mimi jina langu Leishazi. Ha, ni sau jina langu naanzaje kwanza? Jina langu mimi Leishazi bye. Kwa hiyo yani mnapomsikia kokote pale, ama zake ama zangu, mpigie.
Hivi unamjua Video Boy wewe?
Nampigia.
Mpigie!
Hey, leo.
Asemaye kesho ni muongo.
Subiri sasa, subiri, nyamazeni. Asiropoke mtu. Asiropoke nani? Asiropoke mtu. Hey, asiropoke mtu, asiropoke mtu yoyote. Hey. Subiri kwanza asijakaa amezima tu. Mimi nimpigie tena.
Mbona pokei?
Mtandao unasumbua, subiri nimpigie tena. Hey.
Okay.
Subirini hapo, subirini kwanza. Inaita.
Pambe tu.
Halo.
Mambo?
Poa mzima.
Mzima uko poa?
Gevido TV Singeli mabegani.
Uko poa nani?
Bwana unaongea na mtu fulani anaitwa Video Boy Baba JJ.
Mabegani.
Unamjua huyo?
Eh, namsikiaga tu.
Anajishughulisha na jambo gani?
Kurekodi rekodi watu.
Na kingine?
Ni hivyo tu sema kwa sababu simfuatiliaji sana.
Lakini nafuatilia mambo ya watu eh.
Eh, anapenda kufuatilia mambo yake sana Video Boy.
Bwana, hem niambie kitu kimoja kwamba mbona nasemekana kuna jambo linaendelea mtaani kwenu hapa Charambe mtaa gani?
Manchester.
Okay, sawa. Kuna kitu kinaendelea mtaani hapa kwamba umekimbia na hela za sare za watu.
Hamna, sio kweli bwana.
Imekaje kaje mniambie?
Hamna, mimi nadhani nimezichukua afu anapotaka nataka mwenyewe hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe mtemi eh.
Yaani anapotaka leo tunataka.
Yaani unapotaka tunakusubiri mbwa wewe.
Yaani wewe
Yaani tunakusubiri. Ujifanye umekomaa kaa kongolo, tunakusubiri mshenzi wewe. Yaani wewe umechukua hela zangu umeondoka nazo.
Nisikilize ongeeni kwa taratibu, mmesikia eh?
Hey.
we chizi.
Tena mkiongea jueni kidogo mkiongea.
Yaani ungekuwa mwanamke kweli njoo.
Tunajifanya umekimbilia kwa Kinondoni kwa bwana wako tunakusubiri. Tunajifanya umekimbilia Kinondoni.
Subiri, subiri, subiri.
Msichana.
Tukupata
Subiri, subiri.
Njooni kama mnaniweza vizuri.
Sasa mbona umekimbilia Kinondoni kwa bwana wako? Mbona umekimbilia Kinondoni? Mbona umekimbilia Kinondoni kwa Nyandu? Kwa Nyandu umefuata nini? Kwa Nyandu umefuata nini? Hatukuogopi wewe na bwana wako. Kama unaweza njoo.
Ah, subiri sasa, subiri. Ehe, tuwape neno.
Nawaambiaje cha kunifanya hawana, na kama wanaweza wanipate basi kwetu. Cha kunifanya
Muongo kwenu haupo, umekimbia.
Mbona kwenu ulikimbia?
Umekimbia.
Sijakimbia. Kama mnaniweza nyinyi wasichana kweli.
Muongo haupo kwenu.
Nipateni kwetu wenyewe, msemaje maana nyinyi malaya machafu.
Ah, ah.
Nazima nguo za watu kila siku. Hamrudishi nguo zangu. Leo grili
Wewe umechukua nguo zangu mpaka leo
Wewe subiri. Wewe bibi haya. Bibi wewe umejifanya kuchukua nguo zangu umekimbia nazo, umejifanya naenda hapo tu kwa Nyandu narudi. Gauni langu la ndimu unalo wewe. Bibi wewe, kama huyo bwanako akuhudumi, kama bwanako huyo mlamba lipsi, basi wangu mimi mlamba bange. Naomba hela zangu, naomba na nguo zangu na hela za na tusikukamate.
Subiri, subiri. Subiri, subiri. Subiri, subiri, subiri.
Wewe mwizi, mwizi mkubwa.
Anaitwa nani umesema?
Chitoto Blizi.
Kitambo.
Chitoto?
Oh.
Mimi Video Boy Baba JJ nataka nikufuate ulipokuwepo. Nakuja huko Kinondoni, upo tayari?
Eh, nipo tayari sasa hivi njoo tena nawaweza vizuri na wamudu hata njoo nao kiwezekana.
Akuweze nani wewe mkomavu wewe? Wewe mkomavu wa magimbi akuweze nani wewe? Wewe mshindi ya miogo akuweze nani wewe?
Wachafu kama nyinyi.
Wachafu nyinyi.
Nani mchafu?
Omba omba mkubwa wewe, omba omba.
Wewe mshindi ya miogo wewe akuweze nani mshindi ya miogo wewe?
Chitoto, Chitoto nakuja huko nakuja.
Barabarani wewe.
Nikaribie.
Riziki una unaomba.
Mwagono mkubwa eh.
Sasa kumbe na umagono huyu.
Shangazi yake.
Shangazi yake.
Eh, labda nitatangaza.
Ah, subiri subiri. Chitoto,
Oh.
hela unazo na unatamba nazo.
Eh, na
Wewe bwana hajakuhudumia.
Yaani hizo hela Video Boy.
Kuku imenijia vizuri.
Eh?
Kuku imenijia vizuri.
Sikukuu imekuja vizuri lakini utarudi utapigwa huku. He.
Hakuna kunipiga mimi hapo.
Mbona ulitukimbia?
Yaani wote hakuna kunipiga, hakuna na
Mbona ulitukimbia? Mbona ulitukimbia?
Chitoto nakuja, Chitoto nakuja usikae mbali na simu.
Karibu njoo.
Eh bwana, mimi namfuata.
Wewe mfuate.
Mfuate tu.
Maana mimi ndo namnaye huyo mshindi ya miogo huyo. Huyo mshindi ya miogo mimi ninamnaye.
Eh bwana, tunaenda Kinondoni nimesema.
Kinondoni Biafra, Kinondoni Biafra. Panaitwa Moscow ndo anakaa bwanake.
Bwana yake anaitwa nani?
Nyandu Tozi.
Nyandu Tozi huyu msanii au
Nyandu wa kawaida tu mchafu kuoga naye bwanake. Bwanake naye Mchafu kuoga bwanake bwana.
Bwanake mchafu kuoga.
Anapenda kuongwa.
Anapenda kuhudumiwa. Huyo shoga yetu ndo muda wote na yule bwana akipiga kama kiumwa kijipu. Huyo shoga yetu anayeleta tuibie sisi hela mtumie bwana wako.
Anaenda kuonga.
Kazi yake kuonga. Sasa kama yeye bwanake mlamba lips wangu mimi mlamba bangi.
Wishoboy vd videoboy.com nakuja huko. Yes sir, Wishoboy vd videoboy.com baba JJ. Bwana watumi wangu hawa nimewakuta. Sema sasa cha ajabu wamesema walisema wameenda Kinondoni kumbe hapo Mbagala hii. Mambo zenu.
Poa.
Unaitwa nani?
Chitoto Bliss.
Wewe ndio Chitoto Bliss. Mbona mnajificha ficha? Nyewe waoga mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Chitoto Breeze.
Wewe unaitwa nani? Au kisha nikupe?
Naitwa Katoto Bliss.
Alafu inaonekana wewe ndio Chitoto hii umeshazima kwa wenzako.
Siwezi kuazima kati nina hela utashauri.
MC Macho yako meupe paka.
Eh.
MC Bia, hivi so ile story ni ya kweli au kunaongea kama kweli?
Yaani ni kweli, sio uongo, ni kweli kabisa nimechukua hela zao na ninazo na natamba nazo.
Sasa nasikia wewe bwana, wewe ni bingwa kuiba wanaume za watu, wewe ni bingwa bwana kufanya vitu vya ajabu ajabu kwenye mashughuli. Ishi ipoje?
Hamna, kawaida tu, wakisema na waseme.
Kwa nini umefanya wenzako vile?
Kwa sababu wenyewe babaifu walikuja katika shughuli yangu hawajanipa mzigo wangu na utaka, na mimi ndio maana nikakimbia na hela za vijola.
Kwa skendo zinavyosambaa huko kumtaani kwenu unasemekana kwamba wewe ndo anakuja kwenye shughuli yako ukatunzwa vizuri. Imekaje kaje? Alafu wewe unakaa sungula sungula au imekaa sungula sungula sungula?
Hamna, kawaida.
Wewe kuna jambo kwenye kesi ilikuwepo eh?
Nilikuwepo.
Hem, tupe story ilikuwaje? Wewe kama muoga muoga, unaogopa ngumi za kunywa?
Hamna, kawaida.
Unaogopa kupigwa.
Aka.
Au ndo kofi la mpenzi aliumi. Hebu Chitoto, hebu tu story nzima. Watu wanafuatilia hapo kwamba kitu ambacho umekifanya hajakipenda. Hebu weke sawa. Wewe tapeli au mtu aina gani?
Hamna, mimi sio tapeli wala nini, ila wao walikuja kwenye shughuli yangu hawakuniletea mzigo wangu ule kamili na utaka mimi. Nilimpa bei gani? Nilimpa 400,000. Itabidi anilipe bei gani? 800,000, arudishe katika shughuli yangu 800,000.
Sasa mbona hizo pesa mbona tofauti tofauti? Hem, subiri kabla yote tumpigie simu, au unaogopa?
Mpigie, siogopi. Mimi simuogopi mtu kama yule.
Namba zake zipo kwenye simu nyingine hapa. Ziandike. Afu inaonekana na wazee wenyewe mmezikali. Hebu wewe kaandika chap chap wao wale simu. Afu umezikali alikuwa inaonekana alikuwa ndugu wako na damdamu.
Hamna.
Ah, hii nilisave kweli, okay? Sawa. Subiri. Nampigia.
Nyota kupata mwito huu.
Anaitwa Lishaz. Afu Yanga inaonekana nini?
Atajua yeye.
Anaitwa Lishaz, mambo.
Poa, mambo.
Poa mzima.
Freshi.
Bwana nipo na watumiwa ni wewe pumbavu, nataka uniambie unijui.
Sijui naongea na nani?
Nipo na watumiwa wako hapa.
Ah, Video Boy, upo nao majambazi wa mtaa.
Nipo na majambazi wa mtaa Baba JJ, nimekuja hapa mwenyewe.
Eh,
Bwana bwana udugu zako mbona anasema wewe ndo anakudai?
sawa, chakuja. Bwana. Unasemaje?
Wamesema kwamba wewe ndo anakudai.
Wananidai.
Wana
Hivi wewe kitoto mimi ananitafutia nini? Huyo mchafuoga huyo umegoga.
Koma binti mchafu kuoga mama yako tena ukome. Uishi hapo hapo.
Koma eh. Mchafuoga. Mama yako ndo mchafuoga shoga yangu. Mimi sio mchafuoga. Wewe koma risi hela zetu. Omba omba majikioni.
Nisikilize, sina hela kurudishia nyinyi, sawa eh? Komeni binti, sasa mkija njoni polepole, mmesikia eh?
Kuogopa mbwa nini? Wewe kama
Kama nimekwambia neji, kama mnaniweza njooni, njooni kwetu mnifate, njooni kwetu. Nyinyi si mnaniweza? Kwanza mimi sibishani na nyinyi wachafu kuoga, msoko na sehemu ya kulala mbwa nyie.
Mbona ulikimbia? Mbona amekimbia na hela? Mbona amekimbia na hela?
Kwa sababu sina adai sasa, sina adai.
Unaenda mikono kuombaomba hela za nauli kupanda gari. Mimi kumbe
Kawaida mimi msichana, nyinyi mlikuwa muombi, tena ukome mnuka mkojo unalala chini mbwa eh.
Wewe koma mtumba mkubwa eh.
Ah, subiri.
Fanya ununue kijola.
Kitoto nipigia chuma kina kila kitu.
We Leishazi.
Oh.
Sasa mbona kitu gani ambacho utakifanya ukionana naye unanili na Chitoto Bliss?
Yaani mimi hao wasichana au hiyo msichana, maana ana yeye na sina hicho kidogo chake, si kidogo chake ndio wanajifanya wote wameshirikiana. Sijui katoto, sijui mtoto atajijua mwenyewe na umbo wake. Mimi huyo msichana nikimwona popote pale Video Boy, huyo msichana mimi ama zake ama zangu. Sitaki kempu, sitaki mimi mwenyewe tu najiamini. Majina ya Leila kwanza tumechangamka. Una habari?
Hatari.
Pambe kama charambe.
Mbona hatari?
Unajua.
Mbona hatari?
Huyo mwonga mwanaume tunamtaka ifai bwanake nyani mwenye mtoto kama.
Fanya ununue kitanda na godoro.